Mafuriko haya ya leo tumepata vifo vya watoto wawili ambao kimoja kimetokea Kiegea na kimoja kimetokea hapa maeneo ya Kihonda, na vile vile kifo cha mama mmoja pamoja na kifo cha kijana mmoja aitwaye Juma, Omari Juma ambaye ni kwa ukabila ni Mjita mwenye miaka 20. Na katika tukio hili tumepata majeruhi wawili ambao wametokea hapa hapa Kihonda kwa chombo na wote ni wanawake.
Na hizo hali za majeruhi kwa sasa zikoje hapa?
Hali za majeruhi ziko vizuri, ziko vizuri tu, ni tempa ndio ilikuwa kuna ndicho kilichotokea, lakini hawana shida yoyote.
Hii ni mvua ambayo imeanza kunyesha baada ya lisali moja na kuongezeka maji. Maji tuliyaona yakitokezea huko. Baada ya mto kujaa, maji yakazidi kuongezeka zaidi, na ndio maana mnapoona kwamba mafuriko haya yameongezeka, maji hapa yalikuwa zaidi ya hapa. Haya maji yameanza kujitengeneza baada ya mvua kupungua kunyesha na kuanza kuonekana yanazidi kuongezeka.
Sasa tunaongea sisi kwa serikali, tunaomba mtusaidie ili kujenga miundombinu ya mifereji iwe mikubwa zaidi ili iingize maji iende sehemu husika ya maji.